Yangu mnafanya na yeye nini hapa?
Eh, atatoroka, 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 atatoroka.
Hapana, kwani nini? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Tafadhali.
Ngoja ngoja, hata kama tunafanya kazi na wewe, bibi yangu yako alinikujia vibaya.
Eh. Mhm.
Mi mtu hawezi nikunjia ngumi nipigane na yeye, kwa sababu najuanga venye mimi mwenyewe ni sasa.
Mm. Mm.
Yeye amekuja, oh, nilikupata, niliwa trace, sijui bwanangu, sijui ni namuuliza bwanako ni nani, asemi wewe nifanyia vituko.
Mm. Mm. Naomba kila kitu nataka Mama Shifuna, nitafanya juu yake, nitafanya. Tafadhali, tafadhali mrudishe tu venye alikuwa, tafadhali.
Hapana. Jibu, utakubali kunifanyia kazi?
Nikubali.
Mm.
Eh, nitakubali.
Ni kazi wewe unajua ni kazi gani?
Kazi gani?
Utaelezwa.
Umekubali?
Eh, nimekubali tu.
Umekubali na utatoa siri nje.
Eh, sita.
Nataka uniletee mtoto wa sista yako nimfanye sacrifice, alafu ingie kwa ka na before hiyo nataka uniletee sample nione kweli unaweza pata watoto. Nataka sample ya watoto wangapi? Wawili, sitaki wengi.
Wawili.
Kesho.
Hey, wewe mzee wafanya nini na bibi ya bwana brother yangu? Ah, anko yangu.
Eh?
Unafanya nini na bibi ya anko yangu wewe? Unafanya nini na yeye?
Kwani mnamjua?
Mnaulizana nini? Mnaulizana nini? Huyu ni anti yangu. Mnafanya nini na yeye hapa?
Wewe ni wa kijiji.
Unafanya nini na yeye hapa?
Unatoka hapa kijiji?
Unafanya yeye na nini na yeye hapa?
Eh, huyu.
Unafanya nini? Na mbona anafanya hivyo?
Eh? Huyu.
Shida ni nini?
Hmm?
Shida ni nini? Na hii makao ni ya Mama Shifuna, mnafanya nini hapa?
Hapana, mimi nimepata yeye kama anasumbukana sana. Unaona mimi nashika yeye.
Hapana, hii ni makao ya Mama Shifuna, mnafanya nini na yeye hapa? Na mbona anakaa hivyo?
Hapana. Hmm?
Mbona anakaa hivyo? Mbona anakaa hivyo?
Ni kama mnajuana.
Huyu ni bibi ya anko yangu, mnafanya nini na yeye hapa?
Ih,
Mnafanya nini na yeye hapa?
kwani mnatoka wapi?
Huyu ni bibi ya anko yangu, mnafanya na yeye nini hapa?
Eh, atatoroka, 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 atatoroka.
Hapana, kwani nini? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini?
Hmm?
Hii ni makao ya Mama Shifuna, mnafanya nini na yeye hapa?
Atatoroka. Hmm? Huyu we, tulia, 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 tulia.
Nini shida? Mzee, mnafanya nini na huyu ni anti yangu, mnafanya na yeye nini hapa?
Shida yako ni nini? Na unatokea wapi wewe?
Mimi nimetoka huku kijiji.
Unatoka hapa kijiji?
Eh,
Oh, kumbe mnakaa pamoja naye.
tunakaa pamoja, mnafanya nini na yeye hapa?
Ah.
Na mbona anakaa hivyo?
Oh, nyinyi ndio mnatafutana na Mama Shifuna?
Eh,
Eh, mnataka kumfanyaje? Wewe ndio mmoja wao, si ndio?
ndio, yeah.
Mm.
Mnafanya nini na yeye hapa?
Sasa wewe ni mmoja kwa hawa
Eh.
ambaye alikuja akaanza kuleta kisirani.
Na mbona anakaa hivi? Mmemfanyia nini?
Msicheze na Mama Shifuna.
Ah, hapana.
Sababu mi naona ni kama nyinyi mnataka kumaliza Mama Shifuna.
Sasa nini amefanyika nini?
Eh?
Ndio akae hivi, amefanywa nini?
Mm?
Huyu ni anti yangu, ni bibi yangu yangu.
Mm.
Hakujui, hakujui.
Mmemfanya zuzu. Anijui mbona kuna kenye mmempatia ndio akae hivi.
Kama angekujua kwani nimempatia nini? Ameshiba.
Hakuna ameshiba nini na akaangi hivi zile siku zingine.
Ameshiba hauoni? Eh.
Akaangi hivi si zile siku zingine.
Huyu ameshiba. Ako
Ameshiba nini? Kushiba anakula matawi.
kawaida yake akishiba huwanga anakuwa hivi.
Anakula matawi na akulangi zile siku zingine.
Eh. Hiyo ni kawaida yake.
Eh, hapana, hapana.
Kushiba ndio ameshiba.
Hapana.
Hata mi nashangaa ati na hawa wakishashiba wana
Akaangi hivyo, mbona saa hizi anakaa hivi?
Ako tu vizuri.
Hapana, yuko vizuri. Huyu ni bibi uncle yangu na namjua vizuri sana. Nini shida?
Na siuende uende leta anko yako huyo ndio nione kama ni anko
Nini shida sasa?
Haya, Neli,
yako.
Eh, Mama Shifuna, vizuri sana.
habari yako? Sasa wewe umeniweka huku nimekaa na ni nini mnafanya huko na bwanangu?
Na kuongoza, nimeshangaa nimempata hapa nashangaa.
Si huyu ni mzee wangu, ni nini?
We,
Ni nini inaendelea?
nini shida? Nini imeendelea kwa bibi ya anko yangu?
Huyu anakuja tu hapa na kuanza kuniuliza maswali mingi.
Nini? Hapana.
Baba Eric, ni nini unafanya huku?
Mimi
Yusaida, nilikuambia utoke na huyu uende na yeye, sikuwa nataka mtu amfuate. Nini unafanya nini huku na yeye?
na sijui huyu naye alijuaje ndio akakuja huko akapata. Sababu
Neli, tulielewana tukutane hapa saa ngapi?
Hapana. Saa 10
oh, huyu ni
Alafu kumeenda aje? Juu saa hii inaelekea niseme 5 ndio inaenda.
ndio inaelekea, nimechelewa kidogo huko kijijini, nilikuwa
oh,
Na
natafuta huyu simpati.
huyu ni mmoja wako wa wafanyikazi.
huyu ni mfanyakazi wangu.
Oh,
Eh. So huyu ni mtoto wa sister ya mzee kijiji.
karibu nimtoroshe. Oh,
Eh. Sasa bwana ya huyu
ah,
anaita huyu mtoto anamuita ango.
ah, ah, tulia tulia tulia.
Sasa huyu ni bibi yake.
Ah.
Hakuna kutulia, atatulia, achana naye afanye vituko juu alikuja akiwa moto.
Ah,
Neli, tumalizane na wewe. Wewe wacha kuuliza ni nini sasa.
nini sasa hivi?
Yeye ndiye alikuja na njia mbaya. Sio, unajua mtu anikujiangi vibaya.
Eh, haki tafadhali, tafadhali Mama Shifuna msaidie
Yeye ndiye alikuja na njia mbaya.
Alikuja vibaya.
tu. Hapana, tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hata kama tunafanya kazi na wewe, bibi yangu yako alinikujia vibaya.
Eh. Mhm.
Mi mtu hawezi nikunjia ngumi nipigane na yeye kwa sababu najuanga venye mimi mwenyewe ni.
Eh. Mhm.
Sasa yeye amekuja, oh, nilikupata, niliwatrace, sijui bwanangu, sijui ni, namuuliza bwanako ni nani, asemi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni nani? Ati mimi ni bibi ya mzee kijiji, mzee wa nyumba kubwa.
Eh.
Nikamuuliza unataka nini? Ni nini nimekuleta hapa?
Mm. Eh.
Ati mtoto wangu simpati, bwanangu pia siku mbili hajalala kwa nyumba.
Nyumba.
Mimi nikamwambia bwana yako mtoto sijui nini, mimi sijui.
Mm, haki.
Akaanza vita. Sasa ulikuwa nataka nifanye aje?
Haki tafadhali, tafadhali tu Mama Shifuna, msaidie tu arudi normal haki.
Ulikuwa nataka nimfanye aje?
Msaidie tu. Naomba, naomba tu
Aje? Aje?
Mama Sifuna kupigana na ile maneno
mrudishe tu venye alikuwa.
Nilikuelezea vizuri.
tena urudi nyuma.
Nyamaza mzee. Sikia.
Mimi hapana.
Wewe, mimi wakati tuliongea na wewe tukikupea kazi,
Wacha nisonge huku.
Mm.
nilikuambia aje? Nilikuambia mimi sitaki mtu wa kukuja kunifuruka na hii siri sitaki itoke mahali.
Mhm.
Si nilikuambia hivyo?
Mm. Yeah.
Sasa sijui huyu alielezewa na nani mahali nafanyia biashara, mahali mimi hushinda, teritori zangu zenye mimi hukutana na watu wenye nikienda kaunti lazima nitafute base.
Mm. Mm.
Ndio nikita msichana akuje hapa tuongee.
Muongee.
Sasa mimi nilikuwa nimengoja mzee, alikuwa ameleta mkanga kutoka Uganda.
Mhm.
Tukiwa hapo tu hata iko imefika dakika 10, bibi yangu yake ameingia. Mara ni ho, nitakugonga, sijui nitafanya nini, nataka mtoto wangu,
Nalirukaruka juu
Haki, haki msaidie, msaidie, msaidie tu.
nitaita kijiji mzima. Sasa hata akiwa wewe aka okay, wacha nikusikilize, wacha nikusikilize.
Mm. Msaidie. Mm.
Unasema nimsaidie.
Mm.
Saa hii ingekuwa kama singekuwa nimejihami mimi venye huwa najihami, aite mzee aite watu wa kijiji apike hiyo ndoto alikuwa anapikwa.
angekuwa amekufa.
Ungekuja unisaidie nikiwa maiti.
Aki msaidie tu. Mimi kenye unataka nifanye, nitafanya chochote unataka.
Jibu tu swali.
Msaidie tu arudi venye alikuwa. Nitafanya venye vyote unataka nitafanya.
Lakini Mama Sifuna anakuomba,
Baba Eric, wacha nikwambie.
si ni mfanyikazi wako.
Wewe nafikiria hujadeclare war. Mimi huwa nimekubali chochote kenye kitatokea nitavaa.
Hapana, Aki, Mama Shifuna tu msikize, nisikize.
Unanielewa? Huwa nimekubali kenye kitasaliwa nitabeba.
Utabeba.
Mrudishe tu venye alikuwa.
So, wacha nikwambie Neli kitu moja.
Chochote. Eh.
Huyu wacha akule majani.
Hapana Aki, mimi naomba kila kitu nataka Mama Shifuna, nitafanya juu yake.
Hajakufanyia vituko.
Nitafanya. Tafadhali. Tafadhali mrudishe tu venye alikuwa, tafadhali.
Hapana.
Aki, tafadhali Mama Shifuna, tafadhali nakuomba, nakuomba Mama Shifuna, Aki, nakuomba.
Neli,
Na
Alikuja na njia ingine yenye hata wewe mwenyewe hungekubali, hungekubali.
Nakuomba, nakuomba tu, nakuomba tafadhali, mrudishe venye vyote unataka nifanye nitafanya. Mrudishe tu venye alikuwa.
Mama Sifuna,
Na nikuulize before, juu hakuna kitu anaelewa, hakuna kitu anajua.
Tafadhali tu.
Wakati tulipangana na bwana yake huyo mzee wa nyumba kumi, si wewe unalala hiyo nyumba, unaishi hiyo nyumba, kuna maneno alimpimia?
Eh, maisha. Hakuna chochote alimwambia.
Na wakati bwanake alileta huyo mtoto tukikuja kusacrifice, wewe huku kuwa karibu, lakini kujua ulikuwa unajua lazima mtoto atachukuli, ulirudi ukamwambia.
unasoma matawi,
Hakuna kitu nimemwambia mimi. Hakuna kitu tumecommunicate na yeye hata hakuna.
pana cheza siku ingine,
Sasa tufanye aje? Okay, mimi ile kitu naweza kuambia juu mimi
Msaidie tu arudi tu.
cheza siku ingine utaona.
uharibu na mimi hutengeneza, kwa sababu nilikuwa nimeamua kufanya kazi na wewe, unanielewa?
Angalia vile tunafanya.
Nakuelewa.
Na nilikuwa nimeamua nitakukati, sitataka kukukosea roho yako iudhike, unanielewa?
Nakuelewa.
Nitasemehea huyu mwanamke sababu yako Nelly, na kwa neno moja, kama yeye pia atakubali anifanyie kazi,
Asante. Asante Mama Shifuna, asante. Hiyo lazima atafanya.
uko sure?
Niko sure juu hata akitoka atatoka na maneno, lazima tumconvince.
Uko sure? Kwa sababu mimi nataka kumfungua sababu yako,
Yaki. Tafadhali.
unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu Nelly, sipendi kelele, sipendangi kelele na sipendangi mtu kunikujia juu.
Najua. Najua hiyo.
Kama ni mtoto wa sister yangu mimi hupiga risasi. Kwanza ako na bahati sikuwa nimebeba bunduki. Huyu ningemmalizia huko chini juu bwanake alishakula kiapo.
Tafadhali. Kiapo.
Na tena kuna kiapo ingine ya pili, huyo nimepata mganga kutoka Tanzania nini Uganda nitawapeleka.
Utapeleka.
So mimi sitaki mtu wa kunichezea.
Mimi tafadhali.
Na kama nitamfungua Nelly, mimi siongei naye, unanielewa?
Amka, amka.
Nakuelewa.
Kama nitamfungua, ukae na yeye chini, mpe background yangu yote, na umwambie akijaribu kuitoa nje asione nitaogopa tena.
Nitakaa na yeye.
Mi huwa sichoki, nitamkujia, unanielewa?
Okay. Ni sawa. Hiyo mi tu najiomba tu.
Na nafanya hivyo sababu yako, sifanyangi, huwa sirudi nyuma, sifanyangi na huwa sirudi
Najua. Nyuma.
nyuma. So kuna kitu nataka kutoa, tunashika na wewe, tunafanya mambo yetu, ndio naenda kumfunga, nimfungue naye. Na ni sababu ya nani?
Yangu.
Juu hata bwanake ajui kama anakula mboga, unanielewa?
Nakuelewa.
Ajui kama anakula mboga juu alikuja akiwa moto sana huyu, unanielewa?
Mboga.
Alikuja akiwa moto, anataka kunionyesha yeye anapenda vita. Unaona venye anafanya? Juu nilikuwa nataka nimtese kiasi.
Haki mfungue tu.
Hebu msongeshe afanyie hapa hizo vitu anafanya. Mzee wewe rudi nyuma. Achana naye afanye hizo vitu anafanya.
Haki msaidie tu. Msaidie.
Anaweza kimbia.
Msaidie. Msaidie tu tafadhali Mama Shifuna, msaidie tu. Msaidie.
Mzee nishikie hiki.
Msaidie tu. Msaidie tu.
Zungusha yeye, zungusha yeye, zungusha yeye. Kwa nafikiria ni mchezo. Funga yeye
Mshike tu hivyo, mshike tu.
apone. Mwelezea asijaribu kurudi
Namweleza yeye.
na akubali atufanyie kazi.
Neli, uko wapi?
Ni nini unafanya hapa? Hapana, tulia.
Kaya na nani?
Tulia.
Tuko wapi?
Tulia.
Wapi?
Tulia, tulia.
Hai, nilikuja huku jibu nini?
Tulia. Tulia, tulia.
Tuko wapi?
Tulia kwanza. Tulia.
Nifiche hapa.
Tumefanya maneno,
Asante. Mama Shifuna, asante.
tumefanya maneno.
Nani?
Angalia vizuri. Unakumbuka vile ulikuwa unapigana na yeye ngume?
Mimi sijajua. Hai. We niokoe, nitoe
Ulifika hapa wapi?
Usirudie,
hapa.
Ulifika wapi hapa?
Nitoe hapa.
Ni sawa.
Hawa ni wabaya.
Ni sawa.
Nelly, Nelly,
usirudie.
Hey.
nataka kuongea na wewe.
Hey.
Songeni hapa. Umeniona vizuri?
Mm.
Wewe ni bibi wa nyumba, mzee wa nyumba kumi. So ukiletewa neno, wacha hii yangu. Ukiletewa jambo lingine, ukienda kuuliza, tafuta njia ya kuuliza, sio venye ulikuja kwangu. Na nilikuoni before nikukuza, nilikuambia mimi sikujui na sijui huyo mzee unaniambia na sijui huyo mtoto unaniambia. Ukakuja ukafanya nini? Ukakuja na kiburi, mara nitakupiga, mara nitapika. Ulikuwa unakujia na mimi. Sasa ile kitu iko hapa, nimekufungua sababu ya huyo msichana, my friend. Hata ndio sababu umeona uko na bahati juu nilikuwa nimeita Nelly, nilikuwa nakuja hapa nipate mzee kama bado narukaruka, tukuachilie huku juu huku hakuna mahali utapatikana, na sisi tuwe uokotwe hata kama ni wapi. Mi sikukuwa nataka kujua utaokotwa wapi, lakini uko na bahati, huyu msichana ananifanyia ka
Nilishikilia yeye angepotea.
na ndio maana nilikupeana kwa mzee juu hata wewe mwenyewe uko unajielewa, ulikuwa unajielewa uko wapi.
Mm.
So Nelly, kitu yenye iko hapa ni hii, nataka uniruhusu niuze bibi yangu yako.
Hey. Hey.
Utakubali kunifanyia kazi?
Bora usiwahi niharibu, niko sawa, niko tayari.
Nataka unijibu. Utakubali kunifanyia kazi?
Nikubali.
Hey.
Eh, nitakubali.
Ni kazi wewe unajua ni kazi gani?
Kazi gani?
Utaelezwa.
Umekubali?
Eh, nimekubali tu.
Umekubali na utatoa siri nje kabisa.
Eh, sitatoa. Mm.
Juu hii yenye nimekufanyia ni kidogo. Nikisikia mahali umesema huwa nafanya huwa na sijui nini mama Shifuna anga nini, ujue kutakuwa kubaya mpaka kwa familia yenyu nyumbani kwenye umesaliwa, si kwa bwanako.
Mm.
Unanielewa? Juu mimi nikiharibu naanzanga kwa mfanyakazi mpaka wapi? Kwao kwenye amesaliwa. Sawa?
Mm.
Kitu yenye iko hapa hii, tutaongea mengi na kupea tu ya juu. Mimi nafanyanga ulanguzi wa kuuza watoto na huwa naandika wasichana wananiletea, mimi mwenyewe najua kwenye napeleka, siambiangi wafanyakazi. Na kitu ya pili, kama umekubali utanifanyia kazi, nataka kukupea maelezo yangu sasa, mfuatilie unifuatilie. Nataka uniletee mtoto wa sista yako nimfanye sacrifice, alafu ingie kwa ka na before hiyo nataka uniletee sample nione kweli unaweza pata watoto. Nataka sample ya watoto wangapi? Wawili, sitaki wengi.
Wawili.
Kesho uniambie watoto ndio hao. Sasa next ndio sijui kwenye utatoa mtoto wa sister yako. So ndio unajua mahali familia yenu inaishi.
Mm.
Na usitoe huyu mtoto dadako ajue wewe ndio umemlea. Juu akijua familia yenu yote kwisha.
Mm.
Mimi mama Shifuna, mimi si mtu mzuri. Sasa nikwambie tu kweli. Mimi si mtu mzuri.
Mzuri.
Si pesa ilikuja kutafutwa.
Mm.
Si Kenya ni pesa inatakikana.
Mm.
So umekubali, nimekufungua. Wewe ukirudi kwa nyumba nyamaza. Usiongee hata na bwanako ati oh, sijui nilienda nikamiti mama Shifuna. Juu hata ile kiapo amekula, ukijaribu kutaja mama Shifuna finish.
Mm.
Shingo utakuwa nayo. Huyu ni mtoto anakuita auntie.
Mm.
So nyinyi mtaenda, nitawa release. Nelly, enda ukae na huyu sijui anga bibi ya ango yako, umuongeleshe na umpe in and out yangu.
Ya uncle yangu. Mm. No.
Na secondly, okay, hiyo sitawaambia, hiyo nitaongea na ango yako,
Okay.
Imetosha.
nitamuelezea, atakuja kuwaelezea. Lakini kesho nimesema niletee watoto wangapi?
Wawili.
Sitaki wengi, ndio nijue kweli unaweza chukua mtoto.
Utaleta
Mm.
So mimi sina ubaya na nyinyi, nyinyi endeni.
saa ngapi?
Saa 8 hivi nitakuwa na yeye.
Haya, endeni.
Ni sawa.
Haya. Sasa mzee, ile kitu iko hapa basi, ile kitu iko hapa, nataka tuongee na wewe, ndio tumebaki na wewe.
Ya, alikuwa anafanya mchezo.
Unajua,
Sijajua.
hujajua Mganga wangu aliniambia ule mtu anakuja na fucho, ukiwa na bunduki piga, na kama una, ndio sababu mimi hutembea na hizi vifaa zangu.
Piga lenga eh. Yeah.
Niko nazo mingi, sio peke yake, niko nayo mingi, lakini sasa nafanyanga venye kumeenda. So ile kitu iko hapa, huyu mama nimemfungua na amekubali, na once venye nimemzungusha hiyo kitambaa, hata akili yake hakuna kitu yenye itafikiria sasa. Atakuwa anauliza kesho kutakuja saa ngapi, afanye nini, aniletee watoto tuanze kazi. Sasa mi nataka tuende, tunataka kwenda kwa account kuwithdraw pesa, nataka nimpe 10,000 imfurahishe sasa, ndiye aanze kuleta watoto,
10,000. Alete kabisa, alete kabisa.
alete hawa watoto. Sasa ile kitu tunaachana na wewe hapa ni hii, si yule mganga wako ameenda kwa nyumba, si ameenda kwa nyumba? Sasa sisi tunataka kuenda, yeye amesema hataki damu, si amesema hivyo, hatoi damu, twende tumpikie chakula akule.
Atoi damu, yaani hataki kumwaga damu.
Na nimeshukuru sana umeshikilia huyo msichana juu nilikuwa nakuja, mimi nilikuwa nakuja tumwachilie.
Huyo angepotea, angekulwa na fisi, haujui huku vile kunakaa.
Unajua tulikuwa tukimtupa huko anaye. Haya, tuende nyumbani, hiyo mambo tumemaliza.
Sawa, umefanya vizuri mama. Umefanya. Na hata huyo anaweza kuletea wengi.